Juzi nilikwambia kwamba Abigail Chams amefanikiwa kuingia kuwania tuzo kupitia Trace Awards akiwa ni msanii pekee wa kike kutoka Tanzania ambaye amefanikiwa kuingia kuwania tuzo hizo. Sasa leo tunafahamishwa kwamba Komasava pia imeingia kuwania wimbo bora wa mwaka kupitia Trace Awards. Sasa story kwa hivi, Diamond Platnumz ametajwa kwenye kipengele cha wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za Trace Awards 2025 kwa wimbo wake Komasava. Yeye ni msanii pekee kutoka Afrika Mashariki kwenye kipengele hiki, akishindana na wasanii wakubwa kutoka sehemu mbalimbali za dunia akiwemo Tyler ICU, Mnike, Asake, Travis Scott na nyimbo yao ya Active, T-Tom na nyimbo yake ya Chwala Bam, Tems na nyimbo yake ya Love Me, JJ Burna Boy na nyimbo yake Haya, Rema na nyimbo yake ya Benin Boys, lakini Tyla na nyimbo yake ya Jump. Sasa tuzo za Trace ambazo zinatolewa tarehe 26 Februari 2025 kutoka Zanzibar ni fursa muhimu kwa wasanii wa Afrika kuonyesha ubora wao kimataifa. Watanzania wanahimizwa kupiga kura na kumpigia kura Diamond Platnumz ili kuhakikisha anashinda na kupeperusha bendera ya Tanzania na Afrika Mashariki. Je, Komasava yake Diamond Platnumz itafanikiwa kuchukua wimbo bora wa mwaka kupitia tuzo za Trace Awards? Kumbuka kwamba wasanii wa Kitanzania walioingia kuwania tuzo hizi za Trace Awards kwa mwaka huu 2025 zitakazotolewa pale Zanzibar ni Diamond Platnumz, Abigail Chams. Vipi, watafanikiwa kuondoka na kinyang'anyiro hivyo? Endelea kuungana na sisi ili uweze kufahamu hiyo siku Februari 2025, vipi, nani ataondoka na tuzo?